Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Kwanza ni kuwapa taarifa ya kwamba swala ya Eid kama tulivyotangaza itaswaliwa siku ya Jumapili. Lakini kama ninavyoendelea kueleza kwenye vyombo vyetu, pia baraza la Eid safari hii tutalifanya mara tu baada ya kuswali swala ya Al-Eid. Ni pale pale tukisha swali pale pale tutafanya baraza la Eid al-Adha, kisha tutaendelea na mambo mengine ili watu wapate nafasi jioni kufanya mambo yao mengine. Ndicho ambacho kimeonekana katika vikao vyetu, tuwafanyie wepesi Waislamu. Kwetu sisi leo ni mwezi 8 kwa mujibu wa kuonekana kwa mwezi, na kesho insha Allah taala tunahesabu kuwa ni mwezi 9, na mwezi 10 ndio hii inaitwa Yaumun Nahr kwa mambo ya hija, na ndio siku ya Idi ambayo sisi tunaitangaza hapa kwamba tutaswali Eidul Adha. Labda kwa faida tu ni kwamba mnaweza mkaona ikhtilafu kwamba kwani wenzetu wako Arafa na sisi tunahesabu mwezi 8. Sisi tunahesabu mwezi 8 kwa sababu ndivyo mwezi tulivyopokea katika kuandama kwake, kwa taarifa ambazo tumezitangaza kupitia vyanzo vyetu vya upataji wa taarifa ya kuandama kwa mwezi kama inavyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, kuonekana kwa mwezi kwa ajili ya kufunga na kuonekana kwa mwezi kwa ajili ya kufungua. Na vyanzo vyetu ni sisi wenyewe hapa tunayo kamati ya amani ambayo mimi nikawa mwenyekiti, katibu wake ni Sheikh wa mkoa, alafu baraza la ulama kina Sheikh Hassan Chizenga, kina Sheikh Jongo, kina Sheikh Muhidini Kigongore na wengine, wale ni wanakamati. Lakini tunashirikiana na wenzetu wa Zanzibar, ofisi ya Mufti Zanzibar pamoja na baraza lake la ulama, nalo pia tunashirikiana nalo kuhusiana na masuala ya mwezi. Taarifa tunazopata hapa tunajaribu kuuliza wenzetu kama wamepata, kama sisi hatujapata, wakipata wao tunatangaza, wakipata sisi wao hawakupata tunatangaza. Lakini pia tunashirikiana na Kenya pia nao. Kwa mfano safari hii hakukupatikanwa kuonekana kwa mwezi, hakuonekana huku kwetu mwezi. Kwa hiyo Kenya kupitia vyombo vyake, baraza lake, hawakuona mwezi, na hata kile chombo cha kitaalamu cha kutafuta mwezi, chombo cha kisasa hawakuona, na Zanzibar ofisi ya Mufti hawakuona wala hawakupata taarifa yote, na wenzetu pia wameshapata chombo kile cha kuweza kutafuta mwezi kitaalamu ambacho amepata msaada kutoka kwa serikali ya Oman, pia hakikuweza kuona. Na sisi vyanzo vyetu vyote kupitia baraza letu ile la mambo ya mwezi pia hakikuweza kuona. Kwa hiyo tumehesabu kwamba tunatimiza, na katika kutimiza siku 30 ndiyo iliyotufanya leo tuhesabu kuwa ni mwezi 8. Nadhani Kiswahili changu kiko fasaha na watu wananielewa nazungumza nini. Na kawaida ya Arafa kisheria ni mwezi 9 Dhulhijja. Ukihesabu 1, 2, 3, 4, ikifika mwezi 9 ndio kwa Arafa. Arafa si kwa ajili ya kusimama watu kule, hakuna mafungamano. Ilmu sijui vizuri. Yaani ile ni ibada mbali, maana ile ni hija, ile ni ibada mbali. Na ndio maana ndani ya hija hakuna kufunga, wala hakuna sehemu inasema kwamba usiangalie Arafa alafu na ufunge. Hakuna masala hayo. Nadhani tunaelewana. Hii ni ibada ya kufunga, ni kitu mbali, na ile ni ibada ya hija, ni kitu mbali. Swali linasema, kwani Arafa ni lini? Jawabu linasema Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3, Kiarabu Dhulhijja. Kila ukihesabu kwa kutokana na kule kuandama kwa kuhesabu kwako mwezi, toka ulipokuwa umeuona mwezi wewe au katika nchi yako au umetangaziwa, unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ndio inakuwa siku yako ya Arafa, na ndio inakuwa ni sunna kwako wewe kufunga saumu yaumi Arafa. Nadhani tumeelewana sisi mpaka hapo. Hii ndio habari itakayoeleweka. Na kuna tofauti pia kwa wale wenye kuona kwamba basi mbona hatuwaungi mkono kule, kwani sisi tunafunga kwa ajili ya kuona kuunga mkono watu? Sisi tunafunga kwa ajili ya ibada. Saumu ni ibada, funga sunna ya Arafa ni Ni sunna kufunga siku ya Arafa, kama ilivyo sunna kufunga siku ya Ashura, kama ilivyo sunna kufunga siku ya Jumatatu, kama ilivyo sunna kufunga siku ya Khamisi, kama ilivyo sunna kufunga ayyamu mbili, na kuna ayyamu sud. Zote zile zilizozungumzwa zisomo za sunna ndio sawa na hii Arafa, wala haikuja kwa ajili ya kuunga mkono wale. Tunaelewana vizuri, si mpaka hapo? Nilikuwa nataka kuweka wazi tu, yaani kuondoa mushkila ambao umeingia ingia hapo kwamba twafunga sisi kwa kuunga wenzetu mkono. Jamani, ilmu sio kitu cha mchezo. Ilmu ni kitu kinatakiwa kutombolewa, sio watu kusoma ovyo ovyo tu. Tunaelewana vizuri, sio kama? Kwa hiyo sisi tunaeleza hayo yaweze kueleweka, yaani tutaweka usawa sawa. Na mimi nazungumza kama mufti pia, nazungumza kama mufti. Mwenye mushkili aje, mimi si mufti. Wewe njoo tu ofisi yangu Maftoni iko wazi.
Sallu ala nabi.
Wewe njoo, tutazungumza mimi kama mufti, wala sizungumzi kwa mashaka wala kwa tabu. Nazungumza kama mufti ndia, nazungumza hivi na nazungumza kielimu pia, nazungumza kielimu kwa sina shaka kwa upande wa elimu. Nadhani tunaelewana vizuri mpaka saumu ilifaradhishwa mwaka wa pili ya Hijra. Hija ilifaradhishwa lini? Jibuni. Ilifaradhishwa baadaye, miaka kama minne hivi baadaye ikafaradhishwa hija. Haya mafungamano yanapatikanaje? Lakini inaweza kuwa labda hilo ni swali linahusiana na funga ya fardhi kama vile saumu, alafu ikaiona Arafa labda ilikuja baadaye. Muda haututoshi, lakini haraka haraka kwa maneno ya Kiswahili kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonekana kuifunga siku ya Arafa kama sunna, hadithi inasema inatokana na Ummul Mu'minin, anasema nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga siku ya Arafa, na hilo lilikuwa mwezi 9 funguo 3, na lilikuwa katika mwaka wa pili alhijra. Swali sasa, itakapokuwa ni mwaka wa pili alhijra, kaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivi, haya na hija ilikuwa bado haijafaradhishwa, Mtume alikuwa anamuunga mkono nani? Jibuni, nani alikuwa anaunga mkono? Jama jama jamanini,
Tayibu.
ilmu haitaki mchezo, nataka ukae alafu mkute shekhe alafu akufungulie kitabu. Sio kila kitabu unachosoma utasema umekielewa. Sikia bwana, ilmu haipatikani kwa sababu ya kasratul kutub, ni kukaa inda shuyukh, kisha ukasoma kwao ukapokea, unapokea ilmu kutoka katika vinywa cha jahabidhatul ulama, wanazuoni wakubwa. Unaelewa si mpaka hapo? Mimi nimetaka kuzungumza kidogo tu, lakini chiriku wa kuzungumza hivi wako hapo, yuko Sheikh Chizenga, yuko Mahali, yuko Mohamed Nasoro, yuko Ujongo, yuko nani, na watu wengi tu wasema mikoa, ulama wengi wanaweza kuzungumza. Mimi kama mkubwa wao nimefungua kidogo, hata Sheikh Mahadi yuko hapa, Sheikh Bakari Yako. Lakini nataka kukueleza tu, fanya fikra tu. Tizama hii hadithi katika Al-Mustadrak ya Al-Imam Al-Hakim, utapata kwamba alionekana Mtume akifunga siku ya Arafa katika kabla ya hija haijafaradhishwa, na ilikuwa ni mwezi 9 al-Hijra, kwa sababu ndio sheria. Ikifunga mfungo 3 mwezi 9 inakuwa ndio somo ya, lakini inakuwa ni somo hiyo kwa mujibu gani? Kwa mujibu